Kituo hiki kina uwezo wa kubeba idadi ya wagonjwa 16 na tayari vitanda pamoja na mavazi ya kuhudumia yametayarishwa iwapo mgonjwa atajitokeza. Mganga mkuu wa mkoa Robert Salim anasema wamejipanga na kila halmashauri itakuwa na vituo kama hivi ili kuweza kuhudumia wagonjwa.
Kwa kila halmashauri itakuwa na vituo kama hivi. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, wananchi wasiwe na wasiwasi, wachape kazi, ugonjwa upo, wafanye kazi kwa kuchukua tahadhari na wakizingatia ushauri unaotolewa na Wizara ya Afya, maambukizi yatakuwa machache.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Iringa Robert Masunya anasema mpaka sasa hakuna mgonjwa ambaye ameonekana katika halmashauri yake, na iwapo wagonjwa watakuwa wengi watapelekwa katika vituo vingine.
Hatuna mgonjwa, nisiseme suspect, walikuwepo watu walikuwa suspected, lakini wameshapeleka vipimo na vimeonyesha ni negative. Kwa hiyo mpaka sasa hatuna. Haya ni maandalizi ya kama itatokea tutakabiliana nao.
Hapa tutakuwa tunaleta wagonjwa ambao wamethibitika kwamba wana tatizo la COVID-19. Kwa hiyo hapa ni wagonjwa tu, na kama tutazidiwa bado tunavyo vituo vingine vya jirani, tutaanza kuwabakiza wagonjwa. Tuna takriban vituo 13 katika halmashauri.
Katika taarifa aliyotoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mpaka sasa mkoa wa Iringa una mgonjwa mmoja pekee aliambukizwa virusi vya korona. Joseph Mpangala, AzamNews, Iringa.